Basi nichukue fursa hii kwa heshima ya rais wetu, kwa heshima ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wakazi wote wa Kilifi, nichukue fursa hii niwasalimie. Bwana Yesu asifiwe Kilifi. Bwana asifiwe. Wapi mkono Bwana Yesu? Mheshimiwa Rais, yangu atakuwa machache. Mimi nami nichukue fursa hii kuweza kukaribisha ndani ya kaunti yetu ya Kilifi, na niseme kwamba uwepo wako na Mheshimiwa Raila, sisi kama viongozi wa Kilifi na wakazi wa Kilifi tunasema kwamba uwepo wako umeweza kutufariji kwa kaunti yetu ya Kilifi. Pia nichukue fursa hii kuweza kuuliza wamama wajane wakiongozwa na mama yetu Betty Bahati na wale wengine na familia yote ya Mheshimiwa Gavana wetu Gideon Mung'aro, niseme kwa niaba ya mimi na wakazi wote wa eneo bunge, tuko hapa kumwambia gavana wetu mchapakazi kwamba pole sana sana kwa msiba wa baba yetu mzazi. Mheshimiwa Rais, ninajua kwamba wewe mara nyingi ni mpenda wananchi, na ile sababu ya wewe kujiudhi, tunajua schedule yako iko very tight, lakini ile kujiudhi na kusema leo uje ufariji wakazi wa Kilifi, sisi tunasema Mheshimiwa Rais tunaipongeza sana. Na kwa niaba ya wakazi wa Rabai, Mheshimiwa Rais, ninajua uko na mipango yako ya ziara ya maendeleo, ni kuombe kipindi hichi ukirudi Pwani ukumbuke Rabai ili uweze kututembelea, maana Mheshimiwa Rais, ndani ya Rabai tuko na title deed zaidi ya 15,000 title deeds ambazo zinakungoja wewe uje Rabai uweze kuzipeana. Kwa hayo mengi au machache, tuchukue fursa hii kuiombea roho ya baba yetu Gideon Baya ikaweze kulala pale penye wema. Asante.
Basi asante sana Kenga Mupe. Sasa nimwite mbunge wa Kaloleni, mbunge PK, mbunge Paul Katana. Karibu sana. Watu wa Kaloleni mpo hapa? Watu wa Kaloleni mpo? Hebu tumpigie makofi na kumkaribisha mbunge wetu wa Kaloleni. Thank you.